Wa Marekani hatimaye umefanyika mwishoni mwa mwaka huu ambao umekuwa na misukosuko, huku nchi hiyo ikiwa bado imekumbwa na janga la korona ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya Wamarekani 230,000 na kuharibu uchumi. Marekani pia imetetemeshwa na maandamano ya miezi kadhaa dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi. Maduka na wafanyabiashara kote nchini wamepandishwa kwa kuhofia machafuko ya baada ya uchaguzi. Kuna wasiwasi pia kuhusu ikiwa Rais Trump atakubali matokeo ikiwa hayataenda kwa njia yake, na mawakili wa pande zote mbili wako tayari kuingilia kati ikiwa matokeo hayo yatakuwa na dosari. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Shughuli ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu nchini Marekani imekamilika katika maeneo yote nchini humo. Miongoni mwa majimbo ambayo yanatarajiwa kuamua mshindi wa uchaguzi huo ni pamoja na majimbo ya Florida, North Carolina, Pennsylvania pamoja na jimbo la Georgia ambalo ni ngome ya chama tawala cha Republican na ambalo linatarajiwa kunyakuliwa na chama cha upinzani cha Democratic. Wapiga kura wanachagua kati ya kumdumisha rais wa sasa Donald Trump na aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo Joe Biden. Majimbo mengine ambayo yanatarajiwa kuwa na ushindani mkali ni pamoja na majimbo ya Michigan, Ohio na Arizona. Matokeo ya awali yanaashiria kuwa Rais Trump huenda akashinda majimbo ambayo tangu jadi yamekuwa ngome ya chama tawala cha Republican. Akiongea na waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho mjini Virginia, Rais Trump amesema haitakuwa rahisi kwa mpinzani wake kumwondoa madarakani.
No, I'm not thinking about concession speech or acceptance speech yet.
Hapana, sifikirii juu ya hotuba ya makubaliano au hotuba ya kukubali bado.
Be doing one of those two, and hopefully we won't be long doing one of those two, and
Tunatumai tutafanya moja tu kati ya hayo mawili. Na unajua, kushinda ni rahisi, kupoteza sio rahisi. Sio kwangu, sio hivyo.
winning is easy. Losing is never easy. Not for me, it's not.
Naye Joe Biden akiwa nyumbani kwake Delaware amesema kuwa nia yake kuu ni kujenga taifa la Marekani ambalo ni thabiti na bora kwa raia wa taifa hilo.
I believe very, very strongly, I really mean it, that we have to restore decency and honor in our system, or it's going to fall apart.
Ninaamini sana kwa nguvu, ninamaanisha kweli kwamba lazima turejeshe adabu na heshima katika mfumo wetu.
Secondly, I believe extremely strongly, and I know you've all watched it from the very beginning, that we have to rebuild the middle class.
Pili, naamini kwa nguvu na ninajua mmeangalia tangu mwanzo kabisa kwamba tunapaswa kujenga upya tabaka la kati.
We have to give ordinary people a fighting chance.
Tunapaswa kuwapa watu wa kawaida nafasi ya kupigana na wanaweza kufanya chochote unapowapa nafasi.
They can do anything when you give them a chance. That we have to rebuild the middle class.
Na tatu, tunapaswa kuiunganisha nchi.
We have to give ordinary people a fighting chance. They can do anything when you give them a chance. And thirdly, we have to unite the country.
Idadi ya watu waliojitokeza kushiriki katika zoezi hilo la kupiga kura inasemekana kuwa kubwa zaidi katika historia ya taifa hilo, huku ikikisiwa kuwa zaidi ya wapiga kura milioni 100 walipiga kura zao kwa njia ya posta kutokana na janga la virusi vya korona.
Na basi hadi sasa matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Biden anaongoza kwa